Polisi wa akiba kutoka Keiyo Kaskazini wamelalamika kuwa serikali haijawalipa mishahara yao licha ya majukumu waliopewa kuboresha usalama na kukabiliana na visa vya wizi wa mifugo. Sasa wanaitaka serikali kuwapa angalau kiinua mgongo kuboresha maisha yao na familia zao. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Wakiwa ange kupasha misuli moto katika msitu Keiyo Kaskazini, ambao tangu waanze kushika doria mwaka 2000 usalama umeimarika pakubwa.
Kama ni Mungu yetu.
Visa vya wizi wa mifugo sasa vimefifia, polisi hawa wa akiba wakitoa mchango wao sio tu kama wenyeji bali wapenda usalama.
Sababu mbele upiga polisi kabla anakuambia uliona hiyo sura ilikuwa namna gani?
Anavalia nguo gani?
Hiyo anavalia nguo gani? Alikuwa na nini? Sio mtu ameenda. So the only person ya kuokoa ni huyu. Na tukipea empowerment ni watu hii, the country will be safe.
Wamedai kuwa kwa muda wa miaka 14 sasa wamekuwa wakijishughulisha katika kuimarisha usalama katika eneo hili, lakini kinaya kikubwa ni kuwa jasho lao halijatambulika na serikali, kwani hawajapokea kitu chochote kutoka kwa serikali kama mshahara.
From the year 2000 hatujawahi kulipwa hata shilingi 10 ya kusema hata asanteni, sababu amani ilirudi na sisi bado tuko na moyo wa kufanya kazi.
Ni dhahiri wamevalia njuga kazi yao na kujifunga kibwebwe, lakini maafisa hao wanahisi kuwa wanakabiliwa na changamoto tele ikiwemo kutelekezwa na serikali, japo kikatiba wanatambulika na wanafahamu fika mkono mtupu haurambwi, kilio chao kikiwa ni kwa serikali sasa kuwatambua na kuwapa kiinua mgongo.
Nikiambia watoto wangu ya kwamba sina pesa, wanaanza kusema na huyu baba anaenda kazi, baba yetu ni soja na anatuambia hatuna pesa, tunafukuzwa nyumbani, tunafukuzwa shuleni.
Fanya hivi.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana walihusika, lakini la kushangaza hadi sasa hawajapokea malipo yao kutoka kwa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wakisalia kuchezewa mchezo wa paka na panya. Wanachokitaka sasa ni kutambulika rasmi pamoja na wao kupewa malipo yao. Francis Mtalaki, KTN Leo.